Yes, karibu sana, karibu sana ukipenda zaidi katika mahali hapa, na Jehova atakubariki na atakuinua. Na vile vile atakupeleka katika kiwango kingine. Nataka tuangazie swala moja hapa, na ninajua utabarikiwa. Saa zingine ukiwa uko na maono, kabla ile maono itimie, you'll face a lot of challenges. You'll meet yani utakutana na vitu za kukuzuia mingi sana. Nilikuwa nataka tuangalie tu ile kitu ilituma mtu anaitwa Joseph afaulu katika maono yake. The same thing mtu anaitwa Ibrahim. Ukiangalia pahali Yusufu ananenewa na Mungu, pahali alikuja akaota ndoto. Akaota nyota zote kule juu, nyota zingine zikiinamia nyota yake. Ambapo alikuwa ananenewa kwamba atakuja kukuwa mfalme na ndugu zake watamuinamia kwa ajili ya vile atakuwa ameinuliwa. Ukiangalia pahali alinenewa na Mungu na ndoto, kitambo hii maono ikuje kutimia. Ukiangalia hii space between kunenewa na between kutimia, Yusufu alipatana na mambo mingi sana, na purpose ya hizi mambo zilikuwa ni kumdiscourage ama ni kuzuia hii maono isikuja kutimia. Kuna kitu nataka tuangazie hapa. Kumbuka wakati Kristo alizaliwa, maandishi inasemaga kwamba waonaji wa nyota ama wakaguzi waliona nyota ya katoto kale na wakaenda kukatafuta, nia na lengo ni wakaangamize. So hata wewe wakati Mungu alikunenea kuhusu utakuja kukuwa na ministry kubwa, utakuja kukuwa mwanabiashara mashuhuri, siku moja utakuwa MP. Wakaguzi waliona nyota hiyo ama maono hiyo, na wataanza kupigana nayo isije ikatimia. Lakini sasa nataka kukufundisha jinsi ya kukuwezesha ama vile utaweza kufanya ama vile utasaidika hii maono itimie, sababu ina vita mingi sana. Kuna watu wengi sana watainuka, ama kuna maroho mingi sana itainuka, nia na lengo ni kupigana na hii maono. For example, kwa wale watu wanabishanaga na mambo sana. Unajua saa hii my friend, kuna mtu anaweza ota ndoto, aote next year mwezi kama wa leo utakuwa Amerika ama utakuwa na samba yako na ploti unakodesa mabungalow. Ule mtu ajaribu, maadui ni wengi, watu wa roho mbaya na watu especially hapa kwa Wakikuyu, wivu ni mingi. Kuna mtu ataota tu sasa hivi umeajiriwa na yeye kubeba mawe, aote tu next year mwezi kama wa leo, siku kama yale utakuwa Amerika una earn ngiri 200. Ajaribu with all means, hata anaweza kuja akuchomee nyumba na amwagilie petroli. Wale watu wako sasa ni wabaya. Anaweza kuja aote tu, aone tu na aone ni live ati au, ama mtu mwenye amekuajiri kufua nguo aone ati next year utakuwa na mabungalow na magari, anaweza hata kuroga. Sasa nisikilize, ni vitu zimekuwa zikihappen na zinaendeleaga. Wacha hii tunasoma kwa Biblia juu hii unaweza sema ni story. Hata kwetu sisi wenye mnatuona zimekuwa tu zikihappen. Ni vitu mimi nitakwambia tu nimezishuhudia mimi mwenyewe zikiendelea kwa maisha yangu, zikiendelea kwa mtu ninajua. Sasa tuachane na hii ya Biblia, tuongee hata sasa yetu. Sasa si yuko hapo. Sasa ile kitu ilisaidia, ile kitu itakusaidia. Hapa ndio niko. My life, concentrate with the voice you heard pale mbele. Hiyo tu ndio itakusaidia. Kitu ingine, ukuwe na imani na Mungu mwenye alikunenea hiyo ama alikuonyesha hiyo. Kuna watu wengi sana wasai kuwa na maono kubwa sana. Huyu mtu alionyeshwa na Mungu atakuja kuolewa na bwana mzuri, lakini akaichukulia tu kimchezo. Huyu mtu asaionyeshwa atakuja kukua na ministry kubwa, akaichukulia kimchezo, akaanza tu kucheza. Sasa akapigwa, akatakiwa, lakini kwa sababu hako concentrate na ile message, akapea na saitani nafasi. Haya, kitu ya kwanza, ukiangalia Joseph, kuna siri moja alijua, aliyemuita ni mwaminifu. Kwa hivyo lazima kwanza ukuwe na imani na mwenye anakuja, ukuwe na imani, uamini ati Mungu ameniabiria hii. Joseph akaamini ati siku moja nitakuja kukua mfalme kulingana na vile aliongeleshwa na Mungu. Kwa hivyo akaamini.
Kwa hivyo between wakati alinenewa, alijaribu, alipatana na mambo mingi. Brother zake wanataka kumuua, wanaona kumuua si mzuri, wanamtupa kwa shimo. Sasa Mungu anakata barabara, anaongelesha mwenzao, wanamuuza Misri. Akifika Misri bado saitani hamuachi. Bibi ya Potifa anataka kulala na yeye. But can't you imagine ile kitu ilituma Yusufu aepuke majaribu ya mke wa Potifa, sababu alikuwa ana concentrate na ile aliambiwa na Mungu, nitakufanya mfalme. So akavalue bibi ya Potifa na ufalme, akawa ni mtu anaogopa kufanya hii dhambi, sababu alijua mara tu akifanya hii dhambi, hii ni mtego ya kumzuia asifike katika baraka yake. Juu labda mke wa Potifa, Joseph angelala na yeye, apige nduru wakiwa wameshikana hivi, amenirape. Sasa Josefu angeuawa na mfalme. So alikuwa ana concentrate na vile sijapata chenye niliabiriwa ufalme. So alikuwa ana avoid with all means kitu inaweza zuia afike pale, sababu aliconcentrate na yenye aliambiwa. Wacha niweke story ya Yusuf kando kidogo, nichukue story ya Ibrahim. Ukiangalia Ibrahim, Genesis chapter 15 verse 1, penye ananenewa na Mungu ati ndani yake kutatoka wafalme na watu wakubwa sana, na ananenewa hana mtoto. Sasa watakuja through nini? Hapa ukisoma 15 1 2 3 4 5 unampata akiabiriwa haya. Ukikuja Genesis chapter 17 verse 6 7 8 9 unapata sasa akiambia Mungu, sasa unaniambia umeniwekea mambo makubwa na sina uzao. Wewe huoni umeninyima uzao? Hawa watu unaniambia watakuja kutoka wapi na nisazeeka? Haya, ukikuja pale chapter 18 verse 19, haya uturuke twende verse 20, tunamuona amemzaa Isaka. Pale 18 ataambiwa atakuwa baba wa baka wa wafalme. Pale tunamuona amepata Isaka. Can't you imagine? Hebu angalia hii safari yote mpaka Mungu anamtokelezea wakienda kuuana kule Sodom, anamwambia kumbuka, nilikuambiaga Sara mkeo atakuja kupokea mtoto. Kwa hivyo alinenewa na akawa bado anakubuswa. Sasa verse 22, Isaka asazaliwa, asakuwa mkubwa, tunamuona tena verse 22 Mungu anamwambia, chapter 22 tunamuona Mungu anamwambia Ibrahimu, chukua huyo Isaka tena ukamuue, ukamtoe dhabihu. Lakini Ibrahimu akawa yani haogopi, hastuki. Kwa hebu nikuulize swali moja wewe mtu, acha nikuulize tu, acha tuongee tu kweli. Kwa nini Ibrahimu anatoa wapi hii courage? Where do Ibrahim got this kind of a courage? Anachukua huyu mtoto anaenda ati kumuua na hana mtoto mwingine. Do you know why? Ibrahim knew very well this is a test. Sababu kuna kitu Ibrahimu alijua, niliambiwa kutoka kwa huyu mtoto kutakuwa na wafalme, kutakuwa na uzao, na ile mambo sijaiona. So alikuwa 100% Isaka hakufi, hii ni test. It is like mimi saa hii tuongee ukweli, God is very faithful na ninamwamini, na hakuna tafadhali hapo, ninamwamini Mungu aninenee leo, na ninajua ananineneaga either kwa ndoto, either kwa maono, either kwa sauti, either through Biblia, lakini sana sana laini ya ndoto na maono na sauti. Aninenea niambie, my son, sikiliza hapa, ninakuja kukubariki na ng'ombe, utakuwa unakamua lita 20 kwa siku. Sasa all of a sudden nigojeke extend ya kwenda inakoma. Unajua mimi nitakuwa na imani mimi sikufi na hiyo ugonjwa, sababu mimi ile ng'ombe Mungu aliniabiria sijaiona. Kwa hivyo hii ugonjwa imenipata, sikufi. Hiyo sikubahatisha, hata nikuwe ICU mimi nitakuwa ninajua hii ugonjwa sikufi, sababu Mungu ameniambia, aliniabiria ng'ombe ya maziwa na sijaiona. Kwa hivyo hii ugonjwa si ya kuniua, kwa sababu ile mambo Mungu aliniabiria ni gari bado sijaiona, na nitakuwa hapo, hakuna kitu ya kuongelea. Hata daktari waseme siponi, mimi kwangu ninajua sikufi, kwa sababu aliyenena ni mwaminifu. Isaia 55:11, hakuna neno langu litanirejelea bure, bali litatimiza sababu yake. Kwa hivyo hii ugonjwa imenipata katikati kabla sijapata ile ng'ombe. Hii si ugonjwa ya kuniua, hakuna kitu kama hiyo. Hii si ya kuniua sababu sijapata. Kwa hivyo Ibrahimu alielewa, niliambiwa through Isaac nitakuwa baba ya wafalme. Na sasa Isaka mwenyewe hajazaa, atakufaje na ile vitu zitakuja through Isaka sijazipata? Kwa hivyo alijua 100% Isaka hakufi.
That is why akona courage ya kuchukua Isaka waende wakafanya ibada. Ibrahimu hata akichukua kisu juu alikuwa anajua tu hata anaweza duka Isaka na akose kukufa. Kuna kitu itakuja dhuru Isaka na hajaiona na macho, na mwenye kusema ni mwaminifu. Kwa hivyo hakuna kitu ya kuongelea hapo. Isaka, this kind of nini, hii courage iko na Ibrahim. Alikuwa anajua aliyenena ni mwaminifu. Aliniambia kupitia Isaka nitakuwa baba wa wafalme na hawajakuja. Kwa hivyo Isaka hakufi. Hapo hakuna kuongelea. Alikuwa anajua 100% Isaka hakufi. This is a test. Ukiangalia pale mwisho, wakati alichukua kisu, malaika alimtokelezea akamwambia, chunga kufanya huyu mtoto vibaya, na sasa nimekwisha ona wewe ni mwaminifu na unidanganyanyi kwa sababu hujakatalia mwanako. So it was a test. But Ibrahim was able to overcome that test because of a faith. Na kitu kingine inaitagwa concentrating with the voice. Kitu ya kwanza ukuwe na imani ni nani aliyeinena. Kitu ya pili ukuwe patient. Kitu ya tatu ukuwe na uhakika. Kitu ya nne uconcentrate na vile ulisikia. Wengi sana watakudoubt. Kweli wewe pastor uliitwa, kwa nini unahangaika hivi na ministry? Kwa nini unahangaika? Hata saa hii mimi kuna ndoto yangu siwezi ambia watu, sababu nikiwaambia wataona huyu ni wazimu. Kazi yangu ni kuiombea na kusubiri. Aliyenena ni mwaminifu. Lakini hata ukisema watasema wewe ni wazimu. That is how you should walk as a Christian, as a believer. You should walk in that lane. Aliyekuita ni mwaminifu, si taswisi. Unajua, tuongee ukweli. Unajua Sara alipoambiwa atapata mtoto alicheka. Akasema, wewe unaweaga Ngai we muhenani ai. Sasa surely unanidanganya maogo ninaona surely. Unanidanganya life nikionaga. Mimi niko menopause na unakuja kunidanganya nikionaga. Ni kama leo tu saa hii wewe unaenda mjengo. Mtu tu akuje tu pastor akwambie nimeona next year mwezi kama huu utapeleka V8. Ai, utamwambia wewe, hata utamgonga gumi. Wewe wacha kukuja kunileta juu. Wewe wacha kunipima wewe. Wacha wewe. Sababu wewe ni mtu wa mjengo, huna stakabadhi yoyote. Lakini Jeremia akaambiwa na Mungu, that is Jeremia 32:27, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna jambo lakini naye Yesu katika kitabu cha Mathayo anasemaje? Yote inawezekana kwa wanaoamini. Na zile vitu zinaonekana gumu kwa mwanadamu, kwa Mungu si gumu. Na ndio uamini. Unajua vitu zingine mnapenda kuona physical ndio muamini. Wacha nikwambie, hata na mimi siku moja, mimi tu unaniona hapa, nilikuwa mlevi wa chang'aa. Kama unakumbuka pombe ilikuwa inauzwa back na iliua watu wengi sana. Kama unakumbuka chang'aa iliua watu wengi sana back 1998. Ilikuwa inaitagwa kwa Kikuyu tulikuwa tunaitaga maguta ma ndege. Kana kule Misri watu wanajua Limuru kijiji ilikuwa inaitwa Misri. Kama mnajua Misri kwa Bila Kamilidu. Back 1998 kuna chang'aa ilikuwa inaitagwa gaso ama maguta ma ndege. By area ya Mai Mahiu, Limuru Misri, pombe ilikuwa unaimwaga chini, unaakisha kamsale inawaka. Iliua watu wengi sana. Back that in 98 nilikuwa nakunywa hiyo sana. Na hiyo wakati nakumbuka kuna mama moja tu aliniambiaga wewe ni pastor. Hebu angalia hiyo miaka 98 na sasa hiyo upasta sasa ndio ninaona ni kama ndio inakuja sasa. Hebu angalia hiyo miaka. Nilikuwa mlevi wa chang'aa, nilikunywa chang'aa. Sasa wewe nikikwambia nilikuwa mlevi wa chang'aa, unaweza sema ni maongo. Unaweza kusema ni maongo. Hiyo time wakati mtu mwenye niliambiwa aliniambia, nilisema ni maongo. Upasta itoke wapi kwangu mimi? Mimi mtu nakunywa chang'aa unaniambia pastor, pastor wa nani? Itoke wapi? Kwetu hakuna pastor. Na for your information, mimi kwetu hakuna pastor. Sasa ndivyo ninakwambia hizi vitu zinafanyikaga kwa hiyo. Kwa hivyo hata saa hii yenye ninanenewagwa na Mungu saa hii, na siwezi kukuambia na siwezi ongea. Sababu nikikuongea utasema ni mimi ni muanga, mimi ni kukuruka, na pia hata labda uweze kuweza kuomba maombi baya. Sasa ile kitu saa hii nimejifundisha katika hii story ni kwamba aliyekunenea ni mwaminifu Ile kitu itakusaidia kufika, kwa sababu hapa katikati utapatana na changamoto mingi sana. Kuna watu watakudoubt wewe hukuitwa, ai sijui nini, utapatana na vita, wasirika wabaya, yani utapata Joseph alicollide na vitu mingi sana. Ibrahim the same thing, between ya hii prophecy kufika, huu ni bibi yake anamdiscourage, ai ni maogo hakuna. Wewe hata tunapata kuna pahali Sara alimwambia chukua huyu mfanyikazi wangu ulale naye uzae. Mimi hakuna siku nitakuja kuzaa. All those are discouragement. Hizo zote ni zimti vitu za kumdiscourage. Hata mimi tu ukiwa pasa utakuja ukose pesa ya kulipa kiwanja, all those are discouragement. Lakini finally we concentrate na ile voice ulisikia, nimekuitia ministry fulani, nimekuitia hii. Just concentrate na hiyo, usiangalie shida. Ukiangalia hizi shida zenye zinakutokea hapa katikati zitakudiscourage na utafika. Hata kulala je utalala. Mungu anaweza kukuambia nimekuwekea ministry ya watu 500 na anakuambia hivyo, lakini unalala njaa. Hata kuna pahali utafika uanze kudoubt, ai wewe Mungu ulinidanganya. Sasa mimi unaniambilia mambo kama hiyo na ninalala njaa, itoke wapi? So hiyo ndio safari ya mtu ambaye ameitwa na Mungu. Safari ya kuamini, believer. What is believer? Believer. Can we interpret the word believer? What is the meaning of a believer? Believer. Believer, when we came, let us put it clear. Believer, it is like wewe unaamini kesho uko na gari na huna hata ngiri 100 kwa bank. Okay, what is believer? It is bringing impossible into possible. That is how we can interpret the word believer. Believer, believing, believe. Believe, it is like, bringing impossible to possible. Making impossible possible. Yaani unafanya mambo hakuna iko, ikue. Unafanya mambo hakuna ikue. Na itasita tafadhali, hiyo hainaga mchezo. Yeah. In fact, ukisoma in the book of Second Corinthians. Yeah. Hiyo mambo hata ukihubiri sana unaweza onekana kama wewe ni wazimu kwa wale watu ambao hawawezi wakaelewa. Anyway, I was there. My time was kutoka ile siku Mungu alikunenea akakupatia maono, na pahali maono itakuja kutimia, utapatana na a lot of discouragement. So ile kitu itakusaidia tu kuachieve ile ni kuconcentrate tu na ukuwe na imani. Aliyekuita ni mwaminifu, hadanganyanagi. Na kitu ingine uconcentrate na ile voice, uliambiwaje? Niliambiwaje? Uliitwa ukafanya nini? Uliambiwa nini? Unajua unapoajiriwa na mtajiri wako kuna vile agano mnaagana, nitakuwa nakulipa 30,000 per month. So unakuwa na ile ukakamavu, wewe unafanya kazi unangojea end month utapokea 30,000. So unakuwa na ile sasa, yani ile ujasiri, yani hata ile kukua na nguvu. So hata sisi katika imani, despite ya kukua challenges ni mingi, kuna ile kitu uliambiliwa, concentrate na hiyo. Concentrate na hiyo. Si kuna watu ukiajiriwa sasa unahakikishaga unaamka saa 12, saa 11, usipatwe na jam ufutwe. So all those challenges ili end month upokee mshahara wako utafight nazo. Lakini utafight ukijua hii nikilala kidogo hii ifike saa 1 nisikwe na jam Thika Road pale Muthaiga, itazuia sasa kazi yangu itaharibika na sitapata mshahara na izafutwa. So those challenges hata kwa sisi kwa watu wa imani kuna hizo challenges na discouragement. Huwa unajaribu with all means. Huyu ni Yusuf anatoroka, ana hii ni mali safi. Kwani unacheza na kulala na bibi ya mfalme? Si uko mikononi mzuri bwana. Lakini anaziavoid with all means sababu alichoambiliwa ni cha maana kuliko hii. Alipatana na vipigami. Hata sisi uso we concentrate for you to achieve, concentrate na ile ulisikia na mwenye alikwambia umuelewe ni nani. Yeye, God bless you. I wish you the best. Asanteni sana.